Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wapendwa kokote pale mlipo, si kawaida kutuona mimi na Muhammad Shuraim tuko maeneo kama haya hospital, isipokuwa huwa tumekuja kwa ajili ya kutembelea wagonjwa au labda kuzungumza na Waislamu jinsi gani tutaweza kushirikiana na kuweza kuwasaidia ndugu zetu. Kwa kweli leo tumekuja kumtembelea dada yetu au mama yetu Umi Ahmed Khair. Dada yetu Umi alikuwa ni mzima kama wanawake wengine, alhamdulillah, ila tu ni miezi mitatu iliyopita kukapatikana a'radh na kupima ikaonekaniwa kwamba ana blood cancer, leukemia kwa jina, na alhamdulillah family imeanza kwenda mbio, lakini hamuna haja kutaka kuelezwa kwa urefu ndugu zangu, mnajua matatizo ambayo tuko nayo yanayotukabili na hali ya uchumi ilivyo nchini, hasa tukiwa ndani ya janga hili la corona. Kila mtu huwa hukosa budi, mwisho lazima anyoshee ndugu zake Waislamu mikono yake. Hivyo basi sisi tuko hapa kwa lengo hilo. Dada yetu huyu nitawapeni mfano tu kwamba yuko hapa siku ya 10 leo zahitajika 200,000. Nani anayeweza kuvumilia? Maana sasa hivi ni misiba mara mbili, ni ugonjwa kisha ni gharama. Kwa hivyo inakuwa ni mtihani kwake mgonjwa na mtihani kwa wenye mgonjwa. Na ikiwa hawatokuja kwetu sisi Waislamu ili tuweze kuwasaidia, hawana pengine pa kuelekea isipokuwa kwa ndugu zao. Wamejaribu kutaka kwenda kujulia na wamepata maoni kutoka kwa madaktari mbalimbali ili waende India kwa haraka iwezekanavyo, na wamepata mahali pa kwenda na wamepata kujua gharama zake zinazohitajika ni 3.5 million. Hapo tazungumzia 35,000 dola au milioni 3.5 kwa pesa za Kenya. Hivyo watazamaji wapendwa, tungeomba kwa hisani zenu tusaidianeni. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, na mwenye kumuondoshea ndugu yake Muislamu mazito, basi na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea mazito ya hapa na kesho. Mimi na wewe na sote ni wahitaji. Ikiwa leo ni yeye, kesho inaweza kuwa ni mimi, na kesho kutwa ukawa ni wewe. Na kila mmoja anaposibiwa hana budi kuendea wenzake. Kwa hivyo twawaomba kwa hisani zenu nyote mnaotusikiliza, kwa pamoja tushirikianeni tuweze kumpeleka mama yetu huyu ende akatibiwe. Sote tunajua kwamba shifa iko katika mikono ya Allah Azza wa Jal. Sisi wanadamu ni sababu tu kujitibu, alafu tumwachia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale wote watakaopata ujumbe huu, basi tuwaomba usaidizi wenu upitie kwa namba mtakazoziona katika screen yako unaotazama. Kwa njia unaoweza kutuma, basi maelezo yote utayapata hapo. Sisi letu ni kuja kutoa ujumbe huu baada ya kuitwa na ndugu zetu wahusika wa huyu mgonjwa. Mimi ni chairman wa AQ with Youth na treasurer hapa Sheikh Muhammad Abu Shuraim. Tunawashukuru musbakan kwa usaidizi wenu inshallah, na Mungu atawajazi kheri nyote na atawatatulia matatizo yenu nyote. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu na ndugu zangu wote na vijana wote walionisaidia na watakao kunisaidia, malipo yako kwa Mungu.
Kwa majina naitwa Yumna Abdurrahman, niko hospitali na halati yangu, ndugu yake mamangu ni mgonjwa. Tumetembelewa, kwa ufupi tumewaita AQ with Youth waje at least watuskrinie na sisi tupate usaidizi wa halati yangu. Bili zimekuwa nyingi na hatuwezi kuzikimu kimaisha. Twaomba usaidizi wenu Waislamu wote na watakaojaliwa inshallah.
Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula, wa nas'aluka bismika al-a'zam alladhi idha du'ita bihi ajabt wa idha su'ilta bihi a'tayt, an tashfiya mardana marda al-muslimin Allahumma shfi mardana mardha muslimin, Allahumma shfi mardana mardha muslimin. Allahumma rabban nas adhhab albas ishfi anta shafi la shifaan illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama.